Palikuwa na hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimeanza kuchukuliwa kwa wawekezaji kama njia ya kupata information vizuri. Na vipongeza vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sasa hivi wale waliokuwa wanahusika katika kusaidia kutoa information hizi muwaachie wale ambao ni muhimu, wakae na ile tume ya kujadili madini inayoongozwa na Profesa Kabudi, waipitie mkataba ule, waurekebishe, wasaini upya ili percentage kubwa ya fedha zibaki hapa. Fedha hizo zitakapopatikana, tuanze mpango wa kuleta maji hapa Simanjiro haraka haraka, tuweze kutengeneza barabara na kuleta madawa na kutengeneza hospitali. Ndugu zangu wa Simanjiro, nimeona tuanze na hii hatua, na nina uhakika watu wa Tanzanite One na wawekezaji wengine watakaa na serikali katika kuhakikisha tunatengeneza mkataba ulio na faida kwa serikali. Hatuwezi tukawa na mikataba ya kinyonyaji halafu wananchi wanaendelea kusikitika, wanaendelea kulia, halafu wao wakaendelea kucheka kwa faida ya watu wanyonge. Nimesema hapana, ndani ya mamlaka yangu ni lazima tujipange vizuri. Kwa hiyo nataka kuahidi ndugu zangu, hili swala naona sasa linafikia mwisho wake. Tumechezewa vya kutoshwa. Lakini nataka niwaeleze, najua wapo walikuwepo watu wanafaidika na hii biashara. Biashara haijazuiliwa, lakini tunaitoa kwenye biashara ya magendo iwe biashara halali. Wamasai watani zangu wanapokwenda kuoa huwa wanaoa halali, wanatoa na ng'ombe. Nasema uongo? Sasa tunataka hii Tanzanite iwe halali, isiwe haramu. Ninyi wachimbaji, wawe wachimbaji wadogo wadogo, chimbeni. Ukishapata mali yako ukiwa ndani ya uzio, nenda kwenye duka litakuwa hapo hapo, kauze vyovyote unavyotaka, wanunuzi waje hapo hapo, wala usihangaike kwenda huku ukavamiwa na njiani. Fanya biashara yako, kafanye unavyotaka. Serikali itakuwa imejua kwamba Tanzanite kiasi fulani ilichimbwa Simanjiro. Serikali ilipata percentage yake kidogo, percentage kubwa inabaki kwa Watanzania. Lakini sasa hii biashara imekuwa unaondoka wewe umeficha, unampelekea mtu kule anakulalia, na kwa sababu huwezi ukaiuza mahali popote na bei yake huijui, yeye anakwenda kutengeneza mali. Kwa hiyo tunataka tujenge mazingira mazuri kwa Watanzania, na ninataka Benki Kuu BOT watengeneze mkakati wa kuweza pia kushiriki katika ununuzi wa Tanzanite, kwa sababu Tanzanite huwezi ukadanganya kama ambavyo unaweza ukadanganya dhahabu. Dhahabu ukichukua lichuma lililo yero yero hivi unaliyeyusha, unaweza ukamdanganya mtu. Tanzanite ni vigumu. Nataka twende kwenye sayansi ya kileo kwa faida ya Watanzania wazalendo. Kwa hiyo nina uhakika tukisimamia vizuri madini yetu kama Tanzanite, tukasimamia vizuri madini yetu kama almasi, tukasimamia vizuri madini yetu kama dhahabu, copper, uranium, iron, coal, tuna madini kila mahali, lakini majamaa wamekuwa wakisomba tu, wakisomba tu, tunaendelea kubaki maskini.
Manyara oye! Haitii uchungu ndugu zangu. Ninyi wa Simanjiro hamuumii, hamsikitiki. Watu hata ambulance hamna. Ambulance nitawaletea mimi hapa. Nitakwenda kutafuta, nitawakatakata mahali, nitaileta ambulance. Nitawaletea. Lakini ninawaomba ndugu zangu, kuanzia viongozi, na bahati nzuri naibu waziri yuko hapa wa nishati na madini, mpaka wananchi wa kawaida, tusimamie hii rasilimali yetu. Kila mmoja awe askari. Rasilimali hii ikitumika vizuri, Tanzania tunawahitaji wawekezaji, lakini si wawekezaji wa kuja kutuibia. Kama patakuwa na mwekezaji ambaye anafikiri anakuja Tanzania kuwekeza kwa kisingizio, lakini ni kuja kutuibia, asije. Ameula wachuya, kwa sababu wakati huu hataiba, atalia. Na hili nalisema kwa uwazi kwa sababu tumeamua kupambana kwa ajili ya vita ya uchumi, kwa ajili ya taifa letu. Tanzania ni tajiri mno, tajiri. Tumejaribu airport siku moja tu, tumeshika almasi zenye thamani ya madola zaidi ya 29.5. Dhahabu yenyewe ndio usiombe, ni uozo, uozo, uozo ovyo. Wametujengea element kwamba wao ndio wanacho, sisi hatuna. Kumbe sisi ndio tulionacho, wao hawana. Kila wanajifanya wafadhili. Tungejifadhili wenyewe kama tungetumia rasilimali zetu vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na ndugu zangu viongozi, tusimamie rasilimali za wananchi. Wasimamizi wa STAMICO waliopo hapa, naibu waziri huko hapa, fuatilia. Kama wapo waliokuwa waovyo watolewe mara moja. Ni lazima tujipange vizuri. Vyombo vya ulinzi, polisi, vyombo vya usalama, tuhakikishe Tanzanite haivushwi ovyo ovyo. Anayetoka awe mtu ameshalipa percentage zake, naye anaenda kwa salama anakotaka kwenda kuuza. Hata kama anataka kusafirisha Ulaya apeleke, na apewe na kibali kabisa, wewe peleka huko. Akatajirika, akalete pesa, afanye anayotaka kuyafanya katika nchi yetu. Ninafahamu katika hatua ambazo tumeanza kuzichukua, wapo watu wa aina fulani wameanza kukimbia, wengine hamtawaona kwa sababu wamekimbia, wameogopa, na wamekimbia kwa sababu walichokuwa wanakifanya ni cha ovyo. Kwa hiyo nataka kuhakikishia ndugu zangu wa Manyara na ndugu zangu wa Simanjiro, serikali iko pamoja na ninyi, haitawatupa, iko pamoja na ninyi. Na mimi niwaombe ninyi ndugu zangu, tuendelee kushikamana kwa pamoja. Katika kipindi hiki tunahitaji mshikamano mkubwa. Na ndio maana nimesimama hapa, nimempongeza Maria, nimewapongeza wa CCM, kwa sababu Maria si adui wetu. Adui wetu ni wale wanaotuibia. Na wewe Maria, usiwaone CCM kama ni adui zako, waone ni watu waliokulea wakakufikisha hapo mpaka ukapata ubunge. Kwa sababu tunachohitaji wa Tanzania ni maendeleo. Hii barabara imejengwa na CCM. Tulikuja hapa tukaweka jiwe la msingi. Mimi nilikuwa waziri wa ujenzi na mimi nilikuwa wa CCM, hata leo ni wa CCM. Nikamleta Dr. Bilali akaja hapa, nikavishwa na nguo za Kimasai zikanibariki, nikaenda nikawa rais. Barabara hii watapita Watanzania wote.
Hata majizi wa Tanzanite wanapita humu humu kwenye hii barabara. Chadema wanapita humu humu, CCM wanapita humu humu. Tunagombania nini? Tunaumizana nini? Tushikamane ndugu zangu. Na niwaombe ndugu zangu wa Manyara na Simanjiro, tuitunze hii barabara. Tusianze kuchimba michanga kando kando ya madaraja yaliyopo. Tusianze kumwaga mafuta juu ya barabara. Tusiendeshe spidi kubwa, badala ya barabara kututunza ianze sasa kutuumiza. Wanasema kitunze kidumu. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Simanjiro na ndugu zangu wa Manyara, kuhusu swala la maji, naomba mniachie. Naomba mniachie. Lakini ninafahamu kuna mradi mkubwa wa bilioni 45 wa maji yatakayotoka Ruvu kwenda kwenye makao makuu ya wilaya. Lakini kwenye eneo hili ambalo halina vyanzo vya maji, naomba mniachie. Mama zangu naomba mniachie. Na baba zangu naomba mniachie. Lakini kikubwa ninachokihitaji kutoka kwenu ni mshikamano na ushirikiano. Tuko kwenye vita kubwa ya kubadilisha hii nchi. Tumechezewa mno. Yale ninayoyaona kule ni maajabu mengi. Nilipoingia tu, mnafahamu palikuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 19,700. Wanalipwa mishahara wakati wananchi huku masikini wanakosa maji. Wanalipwa watu 19,725 ambao hawapo. Waliotengeneza haya mambo ni Watanzania, ni watoto wetu. Tumekuwa na watumishi ambao hawana vyeti. Anasema ana digrii, kumbe hata darasa la kwanza hajaenda. 12,000. Imebidi tuwatoe. Sasa hivi tunafanya ukaguzi wa mbolea, tumekuta kuna mbolea hewa zenye thamani ya zaidi ya shilingi 58 bilioni. Mtu alisema alipeleka mbolea, kumbe ni mbolea hewa. Tumekuta kuna wanafunzi hewa kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari 65,000. Tumekuta wanafunzi hewa chuo kikuu 8,500. Haya yote yalikuwa katika nchi inayoitwa Tanzania. Watu wanalalamika wafanyakazi mishahara kidogo, kumbe kuna mishahara yao wanagawanya na wafanyakazi hewa. Hii ndiyo imekuwa Tanzania. Watu wamekuwa hao wenye hewa walikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo wale wakisimama hadharani na kusema hela zimepotea, sitawashangaa, kwa sababu hela hazikuwa zao, zilikuwa za Watanzania wanyonge, kwa hiyo zimepotea. Na ni kweli Watanzania wa namna hiyo waliokuwa wamezoea kuwaibia Watanzania wanyonge, ngoja zipotee hizo pesa, ili pesa hizi tutakazokuwa zinapatikana tuwaongezee Watanzania wenye haki yao. Wanaofanya kazi waongezewe mishahara, huduma za maji zipatikane, mahospitali yapatikane, barabara zitengenezwe, kuliko watu waliokuwa wanafanya kufuru na pesa za Watanzania maskini.